Ebana, as we all know, Harmonize na Kajala wapo kwenye mahusiano na haijapita muda mrefu sana kuanzia amewekwa public, ila ni mahusiano ambayo yameongelewa na yanaonekana sana sasa hivi kutrend na kukua kwenye pages nyingi sana ndani na nje ya Tanzania, nikimaanisha huko Instagram. Watu wamekuwa wakiongelea sana hii couple. Sasa ukiachana na hilo, kuna videos ambazo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii za Paula zikimuonyesha akiwa na Rayvanny. As we know, Konde Gang, tunamzungumzia Harmonize Wasafi, tunamzungumzia Rayvanny, ni watu ambao wana ushindani wa kibiashara na haikuwahi kudhaniwa au kwamba kutakuja kutokea something like this maybe, lakini video hizo zimevuja kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi wamekuwa na maoni tofauti tofauti, watu wameongea. Kajala pia aliongea la kwake aliloliongea, kwamba Hamisa Mobetto ndo wa kuchukua hizo fault kwa sababu alimchukua mtoto wakaga wanaenda lunch, lakini akampeleka kwa Rayvanny wakamnyesha mtoto pombe, mtoto kalewa ndo akaanza kuchukua hizo videos. Hamisa pia naye alijibu kwa upande wake kwamba sikuwa anatoka na mtoto, kwanza alikuwa hata hajavaa nguo hizo, hajasuka nywele hizo. Kosa ambalo anaweza kulipokea Hamisa ni kumtoa mtoto lunch, lakini sio kumpeleka kwa Harmonize, na ni swala limechukuliwa kisheria zaidi. Hamisa Mobetto aliandika na make it very clear kwamba hili swala hata liacha lipite kama lilivyo, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakitumia jina lake kujisafisha na kumwacha yeye amechafuka, kwa sababu pia ni mwanamke ambaye ni mama, ni brand ambassador wa vitu mbalimbali. Kwa hiyo alisema hili swala inabidi lifike kwenye mikono ya sheria na mwanasheria wake atahusika na hilo swala, atalisimamia. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana Harmonize ataongea nini kuhusiana na hili swala. Yes, Harmonize aliposti na kuandika kwamba aliposti picha yake ambayo alipiga na Kajala na caption akaandika kwamba "Happy Valentine, love of my life, stay stronger and make me proud." Na baada ya hapo comments zilikuwa nyingi, lakini watu walitegemea kwamba Harmonize lazima angetia neno, lazima angeongea zaidi. Sasa nikwambie tu Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ya Rayvanny na amemwandikia ujumbe mmoja mrefu na mzito. So if you won't mind I'll take your time nikusomee kile ambacho Harmonize amekiandika kufuatia ili sakata zima ambalo linaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Harmonize ameposti picha ya Rayvanny akaanza kumwandikia Ray kwenye mabano, akaandika "my young brother and love", kwa kutumia emoji ya love ya blue. Akaandika yafuatayo sitoyasema kama mimi ni mzazi wa Paula, no. Naandika kama mzazi niliye na mtoto wa kike Zureha, Zu, lakini pia ni kama msanii mwenzako Ray. Najiuliza tu ulipata wapi ujasiri huu wa kutembea na mwanafunzi wa kidato cha tano wakati ni wazi kwamba ni kosa la jinai na hukumu yake sio chini ya miaka 30. Lakini pia isitoshe unarekodi na video ukiwa una kiss, yani unaonyesha kwamba serikali haiwezi kufanya kitu. Nawaza lengo lilikuwa ni kuonyesha kwamba upo juu ya sheria. Hebu angalia future ya mtoto wa watu umepeleka wapi kwa tamaa za siku moja. Na kama kweli mlikuwa mnapendana, mko in love, video ilikuwa na haja gani na lengo la kuvujisha ni nini? Lakini pia serikali itajiuliza una videos ngapi za watoto wa shule kama umewahi kuwa na hii na ukaivujisha. Je, uliwaza wasichana wa rika lake ambao walikuwa ni mashabiki zako watafurahishwa na hichi kitendo cha kinyama? Maana kama leo umemfanyia mwenzao, ni wazi kesho utawafanyia wao. Huoni ni kama umewapoteza mashabiki mara? Watapata wapi nguvu ya kujirekodi ngoma zako na kuposti ikiwa wamemzalisha msichana mwenzao mdogo kingono? Je, kuhusu wazazi wenye watoto wa kike watakutazama kwa sura gani? Usisahau kuna vijana wenzio ambao wana wadogo zao wa kike watakuonaje? Kwa nini usiendelee kuimba mziki tu? Hauhitaji kujiingiza katika kuhatarisha maisha yako kama hivi. Tazama mifano ya wasanii wakubwa kama akina R. Kelly mpaka leo wanasota ndani kwa ajili ya mambo hizi za watoto wa shule. Kama tatizo lilikuwa ni mimi kupenda mamake Paula na wengi wakavutiwa na sisi, si ungetafuta mkubwa mwenzio? Why mwanafunzi? Tena kwa miaka hii ya JPM, serikali ya leo ipo macho sana, maana watendaji wengi ni vijana. Je, watakubaliana na hili? Unadhani waziri wa sanaa, michezo na burudani atalikalia kimya? Umejiuliza mashirika yanayosimamia haki za wanawake watalifumbia macho? Mamlaka za elimu je? Licha ya yote, you're still my brother, ila trust me, hili swala limeniumiza kama kijana niliyebarikiwa mtoto. Mungu akuvushe kaka. Najua upo katika kipindi kigumu sana. Kama msanii mwenzako sina la kufanya zaidi ya kuombea msamaha na huruma ya serikali. Akaandika #PrayForRayvanny. Hayo ndio maneno au ujumbe ambao ameuandika Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram this soon as I'm telling you, na mpaka sasa hivi kumekuwa na comment zaidi ya 4,400, watu wanaendelea kushusha comment zao, wanaongea, wengine wanasema kwamba Pengine anataka kulikuza Harmonize, wengine wanaonyesha kuumizwa pia, wengine wanamsupport, wengine hawamsupport, wanasema kama ndo anaikumbusha serikali na vitu kama hivyo. Ni mwendelezo wa hizi story ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, ikiwemo ikijulikana kabisa kwamba ili swala bana bado watu wengi sana wanaliongelea. Tujasikia chochote kutoka kwa Faima au Faivan ambaye alikuwa ni mpenzi wa Rayvanny na mama mtoto wake. Still yeye hajaongea, hajaonyesha kutaka kuongea chochote mpaka sasa hivi kuhusiana na hili swala. Najua watu wengi pia wanasubiri na yeye kwa upande wake aongee tusikie na nini cha kusema, lakini pia Rayvanny mwenyewe hajaongea na ukurasa wa Instagram wa PAULA ulifuta kuanzia jana. Kwa hiyo tumepata kusikia kwa mama yake, tumepata kusikia kwa Harmonize pamoja na Hamisa Mobetto ambaye kwa kikubwa yeye ndio alikuwa amevishwa huu mzigo. So that's all I have for now. My name is Shesha Urban. Hizi ni Stories za Town. Endelea kutufuatilia mitandao yetu ya kijamii Facebook and Instagram, tunatumia Global Publishers. Twitter tunatumia Global Habari. Tuandikie maoni yako ni nini juu ya hili swala, and until next time guys, bye bye.
Shangwe, shangwe, shangwe.
Shangwe linaendelea na Vodacom. Ni mwendo wa kutoboa mpaka kieleweke. Jisombee bonus za dakika kama zote, MB za kutamba mitandaoni au SMS za mafungu kila unaponunua au kununuliwa kifurushi. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli kisha chagua nunua kifurushi au tumia M-Pesa na ufurahie shangwe la kipekee na mtandao wako super.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.